E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana New Trending? Ni muda tena ambao tunakuwa tunasogezeana kwenye hii hapa new year usubana. I hope umeamka na afya tele, uko na nguvu kabisa, na of course misha zinakuwa zinaenda kama kawaida, na leo tunasogezeana kubwa kuliko ambao of course imeweza kuibuka, na hii ni kutokana na ujumbe mzito ambao ameweza kutuma huyu mwanadada ambaye of course amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanavujisha siri nyingi sana sana kuhusiana na macelebrity, lakini amekuwa akitoa siri nyingi sana kuweza kuhusiana na macelebrity ambazo ziko nyuma ya pazia kwa lengo tu la kuweza kuwahabarisha watu na vitu kama hivyo, japokuwa zimekuwa zikirise up ugomvi mwingi sana kwa asilimia kubwa sana. So yeah, 2025 ameweza kuanza kwa kuweza kumhit moja kati ya mwimba muziki ambaye of course amekuwa akifanya vizuri sana katika industry hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Zuchu, na huyu mwanadada ambaye of course amekuwa akitoa taarifa mbalimbali kuweza kuhusiana na macelebrity si mwingine bali ni Mange Kimambi, na yeye anapenda kujiita dada wa taifa. So ameweza kutoa kongole kwa Zuchu ambaye of course anapenda kumuita King'ang'a kwa kuweza kuonekana kwamba amefanikiwa kuweza kulipigania penzi lake kwa nguvu na hali na mali kwa kiasi kikubwa sana mpaka linaweza kufika mwaka 2025, kwa sababu mwaka 2024 limeonekana kwamba limekuwa na changamoto nyingi sana kiasi cha kwamba mara tatu wameweza ku break up kwa kuweza kuachana, na yeye ndiye Zuchu alikuwa na print ujumbe na kuweza kuweka katika kipande cha Instagram pale kwa kuweza kudai wameweza kukubaliana yeye na Nasib Junior Abdul ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz kwa kuweza kudai kwamba wameweza kuachana na kila mmoja aweze kumind business zake na vitu kama hivyo, lakini mapigano yote hayo ambayo alikuwa anaweza kutokea yameweza kufanikiwa kuweza kufika mwaka 2025 wakiendelea kuwa katika penzi zito. So Mange Kimambi ameweza kudai kwamba hiyo ni level ya king'ang'anizi ambayo imekuwa ni hali ya juu sana, of course huenda ikampa matunda makubwa sana hapo baadaye kwa kuweza kufanikiwa kuweza kutimiza zile ndoto zake mbili ambazo amekuwa akiziota kwa kipindi cha muda mrefu. Ndoto ya kwanza ikiwa ni kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia kujenga familia naweza nikasema kubwa zaidi. Lakini apart from here bwana ni kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz. Hiyo imekuwa ni moja kati ya ndoto yake kubwa sana na imekuwa ikimfanya bwana Zuchu aendelee kuwa na pigania penzi lake katika level ya hali ya juu sana. So hivi vyote vimekuwa vikitokea na vikiendelea kufanya bwana Zuchu kuweza kuhakikisha kwamba penzi lake linaendelea kudumu katika hali na mali. So Mange Kimambi ameamua kuweza kutease out na kuweka wazi kwamba level ya uking'ang'a ambayo yuko nayo Zuchu bwana ni level ya hali ya juu sana kiasi cha kwamba yeye bwana na Diamond Platnumz ni ngumu sana kuweza kuachana, na of course mtu ambaye ataweza kuconfirm kwamba wameweza kuachana ni yeye peke yake, kwa sababu tumekuwa tukiona matukio mbalimbali ambayo yakitokea Zuchu akidai kwamba ameachana na Diamond Platnumz, lakini Mange Kimambi mwenyewe amekuwa akidai kwamba hawa bado hawajaachana na wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. So siku ambayo yeye atatamka kwamba ameweza kuachana, basi itakuwa ni kweli wameweza kuachana na kila mmoja na mind mishe zake. So comment hapo chini bwana, ni kitu gani ambacho kimeweza kukuvutia the most kwenye mahusiano kati ya hawa watu wawili Diamond Platnumz na Zuchu, mahusiano yao ambayo wameweza kuanza kipindi cha way back na right now wanaingia takriban miaka 4 tokea waweze kuingia katika mahusiano yao mpaka hii 2025. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.